Kurudia mpango wa Mungu kama una madeni ya kiroho. Naomba uweke mabano. Mabano andika. Hutaweza kulipa madeni ya kimwili kama una madeni ya kiroho. 2 in 1 kwa Kihehe. Masomo mawili katika moja. Tuko sawa sawa jamani? Nimesema hivi, hautaweza kufanikiwa kurudia mpango wa Mungu kama bado una madeni ya kiroho. Hautaweza kulipa madeni ya kimwili, madeni ya fedha. Hautaweza kuachana na marejesho kama una madeni ya kiroho. Ili uweze kurudia hayo, ili uweze kulipa hayo madeni ya kiroho au madeni ya kimwili na kurudia mpango wa Mungu, ni lazima ulipe madeni ya kiroho. Inaingia? Darasa limekuwa kimya. Inaonekana lote mnadaiwa, darasa zima hili. Sawa tu. Hakuna shida. Tutalipa leo kwa damu ya Yesu. Halo? Inaingia? Narudia tena, nisikilize vizuri na Mungu akusaidie. Watu wengi wanatumia nguvu kubwa kujaribu kurudia mpango wa Mungu, kujaribu kurudia kusudi la Mungu, kujaribu kurudia ile furaha ambayo Mungu alituumbia hapa duniani. Hawa watu wanatumia nguvu kubwa, lakini hawafikii ule mpango wa Mungu, hawafikii lile kusudi la Mungu. Hawa watu wameshakuja kwa Yesu, lakini bado wanadaiwa madeni mpaka wananuka madeni, hata jasho la madeni wanalo. Na mimi nasema hautaweza kurudia mpango wa Mungu, hautaweza kulipa madeni ya kimwili yakalipika, madeni ya marejesho yakalipika yaishe, ukatulia na wewe uishi ile baraka ya Mungu aliyosema utakopesha, hautakopa. Hautaweza kama una madeni ya kiroho. Yakobo 2:10-11. Tangaza.
Maana mtu awaye yote
Mtu awaye yeyote
atakayeishika sheria yote,
ameshika sheria yote, ila amejikwaa katika neno moja,
ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote.
yote yanafutika.
Kwa maana yeye aliyesema usizini, pia alisema usiue.
Yeye aliyesema usizini ni huyo huyo aliyesema usiue. Kwa hiyo wewe uliyetoa mimba, wewe uliyezini, wote mko sawa sawa. Wewe uliyeiba, wewe uliyeloga, wote mko sawa sawa. Wewe uliyesema uongo, wewe uliyesengenya, wote mko sawa sawa. Nashukuru Mungu hapa hamna wasengenyaji wala waongo, maana wengine wamesema hawana deni. Ehe, hebu endelea kidogo. Nimesema mpaka wa 11.
Basi
Ehe.
ndio. Basi ijapokuwa hukuzini,
Japokuwa haukuzini,
lakini umeua,
lakini umeua, umetoa mimba wewe, umesengenya, umesema uongo wewe. Ehe.
umekuwa mvunja sheria.
Wewe pia adhabu ile ile iko juu yako. Wewe uliyesema uongo na yule mchawi tuliyemtazama asubuhi mko pamoja. Wewe uliyemchukia mchawi pamoja na yule mchawi, wote mna dhambi moja na hukumu moja. Sikiliza kidogo. Naomba uangalie Sira sura ya 11 mstari wa 17.
Ukarimu wa Bwana hukaa pamoja na mwenye haki,
Upendeleo wa Mungu, baraka za Mungu zinakaa pamoja na mtu mwenye haki. Kwa hiyo ukijikwaa katika jambo dogo ukalidharau, usilifanyie kazi, ukalichukulia ni jambo dogo, hilo dogo litakuletea madhara makubwa. Kuna watu hawaendi kuungama, wanasema niungame kwani nimeua. Umemaliza huo mstari wa 17?
na hisani yake itafanikisha daima.
Na
Na hisani yake itafanikisha daima.
Hisani yake Mungu itamfanikisha huyu mtu daima. Daima utafanikiwa. Sasa watu wengi tunataka kufanikiwa, lakini kanuni za kufanikiwa hatutaki kusikia. Halo? Nisikilize nikwambie, mimi nakueleza ukweli bila kumumunya mdomo. Hakuna mwanamke aliyezaliwa ambaye hana mume ambaye Mungu ameandaa, isipokuwa ukikaa pembeni ya Mungu. Si wewe unajua kuna wanawake wengi duniani na wanaume wachache, isipokuwa mmeo yupo. Sijui kama na Kiswahili changu kinaingia. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani ama Biblia inasema uongo? Kama Biblia inasema ukweli, ninachokwambia namaanisha. Kwa hiyo hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Halo? Dada mmoja kule Mombasa amekaa kwa Yesu miaka 15, amepiga maombi, hakuna mume. Halafu akafika mahali ubinadamu ukaingia kwamba sasa Mungu, kama mume hakuna na mimi nimechoka kuwa peke yangu, mimi nadhani ombi hili nilifute kabisa, niombe mengine. Akafuta hilo ombi, hataki tena habari ya mume, anaombea vitu vingine. Na akisikia watu wanaongea kuhusu kuolewa, uchumba, hataki kusikiza hiyo story, maana inamuumiza. Hiyo anaahirisha. Lakini unajua tunaye kwa Yesu na makofi anapiga, Mungu yu mwema, anaimba. Halo? Uko na mimi hapa? Sasa Mungu ajabu, unajua Mungu akikuwekea amekuwekea tu. Baba mmoja alifiwa na mkewe miaka amekaa peke yake. Kumbe kila siku alikuwa anamwangalia yule dada, haoni watu wanaozunguka zunguka. Na yule baba ni mtu mkubwa serikalini, ana watoto wanasoma Ulaya, hataki kuwaumiza watoto wake, hataki kuchukua mtu ni mtu. Kwa hiyo wengine kama mjaolewa, sifa zenu tu hazijakaa sawa. Ukiacha kuwa mtu ni mtu utachukuliwa, lakini kama mtu ni mtu utabaki kwanza. Halo? Shika kichwa jirani yako muulize tena, inaingia inapitiliza? Yule baba yani alivyomuona yule dada aliona kwamba hata kuongea naye kwa utakatifu alionao nitaanzia wapi? Dada akaamua, baba akaamua kwenda kwa paroko. Baba paroko kaandika barua kwa paroko, yani utafikia anamchumbia paroko. Baba paroko, yani mimi nimeangalia muda niliokaa sasa nimechoka, lakini nimeangalia hapa kanisani nimemuona dada fulani. Baba, nakuomba msaada wako, nisaidie kuongea na yule dada, tukutanishe tuzungumzie hapo ofisini kwako. Sijawahi kuona watu wanaenda kutongozeana kwa ofisi ya paroko. Hawa mapadri kumbe nao wana siri nyingi bwana. Paroko naye kakubali, si ametumwa tu. Yes, mzee anaheshimika, ana jina kubwa. Paroko kapeleka ujumbe, dada haelewi anachoitiwa. Kuja pale wanakutana na yule mzee, alijua wanapewa kazi ya usimamizi wa ujenzi wa miradi ya kanisa. Leo baba yule anapiga magoti kwa paroko. Baba paroko, mimi naomba nimchumbie huyu. Sasa dada anashangaa, inawezekanaje hicho? Halo? Lakini ndoa ndio ilifungwa tena. Dada ameenda kukaa juu ya gorofa, gorofa kubwa. Wewe tulia tu, mwambie jirani yako wewe tulia kwanza. Mwambie acha papara. Shida yenu mna haraka sana nyinyi. Maombi miezi mitatu tu ushapiga kelele. Haleluya. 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 Nasema huwezi kulipa madeni ya kimwili. Huwezi kurudia mpango wa Mungu kama hujalipa madeni ya kiroho. Hagai 1:5. Hagai anasema hata baraka utakazopata kama hujalipa madeni ya kiroho utatia katika mifuko iliyotoboka. Twende tu rafiki yangu, hujafika Hagai.
Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi,
Basi sasa Mungu huyu ambaye wewe unamuomba, unafunga.
Lake sio kazi, lakini njia zako vipi?
Mmepanda mbegu nyingi, mmevuna kidogo.
Umefanya kazi sana, umepanda mashamba makubwa, lakini umevuna kidogo.
Mnakula lakini hamshibi.
Hata msosi wenyewe unakula ushibi wala unenepi. Hivi mnajua kuna watu hata mkiwalisha mayai hawanenepi? Sijui kama una hiyo habari. Sikudanganyi, sio kwamba wembamba, wamekonda. Hawajaridhika na maisha. We mlishe utakavyomlisha, mwili wake haunenepi. Mpake mafuta yote utakayompaka, mwili wake haulainiki. Ngozi kavu inatoa pumba. Sikudanganyi, mpeleke saluni, akitoka huko utafikiri jini. Hata saluni inagoma. Halo? Jana nilikwambia hata ukimnunulia nguo nzuri ya 300,000, wenzake wanapendeza mpaka na nguo za machinga za 500, yeye nguo ya 300,000 inagoma. Rudia hapo mstari huo, wewe sikurudie tena huo Hagai.
Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi,
Basi sasa Mungu huyu mtakatifu anasema hivi,
zitafakarini njia zenu.
angalieni vizuri njia zenu.
Mmepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo.
Mmepanda mbegu nyingi, mmevuna kidogo.
Mnakula lakini hamshibi.
Mnakula hamshibi, mnakunywa
Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji.
hamtosheki. Na ndio maana kuna watu wamekaa baa na kunywa kreti, sijui kama mna habari. Halo?